Welcome back everybody, my name is Bernard, and today if you are working with a budget from as low as 290,000 Kenyan shillings to 1.25 million Kenyan shillings, stay around, because if you're looking for a car within that budget, today is your day. And for the new guys in the channel, kindly ensure that you subscribe, like the video and share, because that is one way of supporting B Auto Space. Na wale ambao wanataka kuona picha, we have our Facebook page, B Auto Space Facebook page. You can go there, check out the photos. And also for those who are looking for auction cars, picha zote ziko pale, mwende muangalie. Now number one, we have Mercedes-Benz E240, a 2006 model, black in color, automatic. And let me tell you something. If you are looking for something that is durable, you are looking for a unit that will give you comfort, you are looking for a unit that will give you stability on the road, a unit that will give you power while you're driving, please go for this. Come and let's talk business on this unit. Let me show the interior. Pretty clean. Acha tu nikae hapa, nikae kama bosi. Nice. Acha nifunge hii mlango. You can see even as early as 2006, Mercedes Benz Limited tayari walikuwa washatoa magari zenye ziko na steering wheel yenye ziko na hizo ma controls. Sawa, from as early as 2006. Acha niwaonyeshe dashboard area. Unaona venye inakaa, kila kitu inakaa fiti, gear knob ndio hiyo. And this car, if you want it, please come with 1.25 million Kenyan shillings, and then we are going to do a bit of discount ukikuja field. Sawa? Yeah, so these are the features that are in the car. Everything looks awesome. Cup holder, and then we also have storage facilities over there. We also have armrest. And something I like with this car is that it comes with the sunroof, ndio hiyo hapo, na ni functional. Sawa, light zako ndio hizo, and they are very functional. So with a budget of 1.25 million, we can talk business on this unit. Kama unataka kukuja na deposit, kuja na deposit ya 650,000, and the rest we are going to organize for car financing. Utapewa pesa na wewe utatoka na gari. Sawa, acha niwaonyeshe the rear seat. Acha niwaonyeshe the rear seat. Hivyo ndo zinakaa. And something I like with Mercedes Benz is that ni gari ingine hata ikiwa mzee bado unaweza tumia even for long distance because of the reliability that this car comes with, especially if you do a good maintenance on this unit. So that is it. With a budget of 1.25, please come and let's do business. And now let us show you the next unit. And the next unit we have is a Toyota Alex. Alex Ferguson. I remember that footballer. Now, tuko hapa na Toyota Alex KBS number plate, silver in color. Gari ni ya 2005, inakuja na 1.5 liter petrol engine na ni automatic. Accident free, you can confirm for yourself. Kuna wale ambao huwa wanasema eti Ben, kuna magari zingine unasema ni accident free lakini zinakaa ni kama ziko na two accident kiasi. Now, for this one you can confirm with me there is no any sign of accident on this unit. So kama unaitaka, please come with 680,000 Kenyan shillings and the rest and we will do a bit of discount. Kuja na 680, kuja tuongee, tufanye biashara. Sawa. Watu wa kukuja na deposit hapa, kuja na deposit ya 370,000. The rest tutakupatia watu wa finance, watakufinance. And then don't forget, please come with your M-Pesa or bank statement, KRA PIN, passport photo, ID, and also 3,000 for valuation, and also pesa ya insurance. I think after that utaondoka na hiyo gari. Next, kuna wale ambao wamekuwa wakiitisha Nissan X-Trail, especially kama au kugift mtu wako on Valentine's Day. We have got this nice car here for you, Nissan X-Trail. Oh, it is locked, so probably we are not going to show the interior, but Let's go and check on the other side. Tuone kama bado iko locked. Beautiful, it is open. Now, hii gari inakuja na 2.0 liter petrol engine na ni auto, is it auto? Yeah, automatic. Yeah, automatic. Black leather seats. The interior is well maintained. You can see proper, I mean pretty clean with an Android infotainment system iko hapo. I like the space in this unit. Hii gari inakuwa na space vizuri sana. So if you are a family person, uko na familia yako, maybe 3 kids and your spouse, you can have this car for you. And then utakuwa unatumia town and at the same time unaweza tumia hata ushago, kwa sababu Nissan X-Trail understands both terrains. Inaweza maneuver huko nyumbani, alafu pia inaweza maneuver within town. But then the capacity ndio hiyo 2 liter or 2000 cc. Engine area ndio hiyo. And by the way, it's pretty clean. So with a budget of 720, someone might think it is overpriced, but with a budget of 720, you can come, we talk business. Yeah, with a budget of 720, unaweza kuja tuongee kiasi and then we see how we can assist you. Now, kama unataka picha, B Auto Space Facebook page, tutaweka picha huko uende uangalie. Now, let's proceed to the next unit. We have Toyota Ipsum. If you know you called and you are asking for a Toyota Ipsum, please, it is now available, and with as low as 380, you can get this one here for yourself. We have got this one here, KBT number plate, a 2004 model, silver in color, inakuja na 2.4 liter petrol engine na ni automatic gear transmission. A good car for family, and also if you're someone who want to use this car maybe in rural areas, watu wangu wa Kisumu City, Eldoret City, Mombasa City, you can come and grab this. Of course, I'm not saying that Kisumu City is in rural areas, but I'm just saying that for those who are coming from Kisumu County, Homa Bay County, Migori County, and all those counties in the upcountry, you can come and get this unit for yourself. Tumia huko nyumbani. Pia unaweza tumia pia wale ambao wako Nairobi. Wakati wa December ikifika, watu wanakimbia hapa na pale wakitafuta jinsi ya kufika nyumbani. You can have this car for yourself, uende nyumbani bila wasiwasi. Sawa, so 380, kuja tuongee, tuone biashara itakuwa namna gani kwa hiyo unit. Najua mmengoja ile ya 290 sana. Hii gari ukikuja na 290, na hapa hatutaongea tena. Hiyo 290 ukikuja nayo ni kuondoka, unaondoka na gari. Nissan, is it Wingroad ama Advan? Well, ndio hiyo KBJ, a 2003 model, silver in color, inakuja na 1500 cc engine capacity na ni automatic. So acha tuwaonyeshe ndani. Acha tuwaonyeshe ndani. Ni Nissan Advan actually. Not really Advan but Wing Road. I think this is those very fast generations. Aya, ndani imetunzwa vizuri, but imagine with 290 na ukuje na pesa ya kufanya transfer pia. 290 you're good to go. Gari iko mpaka na cup holder hapo hivyo, two of them. So kama nyie ni watu wawili mmekaa pale mbele na ndio hiyo mko na maji ama mko na Gilbey's, mnaweza weka hapo hivyo. Mtulie vizuri. Si lazima ukuwe na mita moja ndio ukuwe na gari, but at the same time avoid unnecessary pressure. Zinaweza kufanya ukuwe na ability ya kununua gari ya 200,000, alafu uende gari ya milioni 3, hiyo gari ichotwe hata ifail kukusaidia. Aya, so with the 290 kuja uchukue hiyo Wing Road uende nayo. Kuna hii gari yenye tulikuwa tumepost Facebook pale na tukawaambia kwamba mtupatie offers. Hapa hivi tuko na Nissan B14 KAT number plate, and I've realized something with this edition, this Nissan B14 edition. It's always Very expensive, and I don't know why. I think it is because it is more like a Toyota car, because very reliable car, spare parts available, and they are cheap, and they are also easy to maintain. Engine capacity ni 1500 cc, so that one means iko na power kidogo na pia iko na ina consume less. So with a budget of 450, wait, wait, I'm even afraid to mention that budget, but anyway, that is the budget for this car. Kuja na 450, you see, we cannot advertise this car with our own price other than the owner's price. Sawa, that's why we are doing that. So for 50,000 kuja uchukue hii Nissan uende nayo, na ni manual by the way, 1500 cc na ni manual. Kama unajua umewahi niitisha Nissan kama hii, this is your time, this is the opportunity that you have, that you should come and get this unit for yourself. Uende nayo, uende kama ni kutengeneza, uende utengeneze. Hapa hata hakuna kitu ya kutengeneza because gari iko sawa. Kama unataka kutengeneza labda ni kubadilisha rangi, but hii rangi yenye iko iko sawa, gearbox iko sawa, engine iko sawa. Buy and drive car. 450,000 ndio hiyo. But don't worry, kwa hiyo 450 bado tutaongea. And you all know, ukiona Nissan iko na hiyo bei, mjue kwamba condition yake is like a brand new car. Yeah, ni kaa gari mpya by the way, because hata nikiangalia engine, this is a new engine. In fact, not just ex Japan but a new engine from Japan. Now next, tuko na gari ingine hapa yenye pia iko on offer. Toyota Sienta. Kuna wale ambao wamekuwa wakiniuliza Toyota Sienta. Sijui kama nimewahi post hii gari, but iko. And the reason why we are re-advertising the car is because the price has reduced. Hii gari ilikuwa inatoka 480, sasa hii ukikuja na 465,000 tunakupatia hii gari. KBS silver in color, inakuja na 1500 cc na ni 7 seater by the way. This is the 7 seater that you can get that is 1500 cc and below. Hii ndo gari ya 7 seater yenye inakuwa na cc ya chini. 750, I mean, sorry, 465 kuja tu tuongee, uchukue hii gari uende ikusaidie. Gari iko chonjo, gearbox iko sawa, engine iko sawa, suspension ziko chonjo, kila kitu iko sawa kwa hii gari. We kazi yako ikue ni kukuja na pesa na ni kunipigia tu simu tuone venye kutakuwa kwa hii machine. Yeah. So if you are there and you've been looking for Sienta, this is now the time to come so that you can get this one before someone else get it for him or herself. Lakini juu watu wangu wanakuwa wangwana sana, najua mtakujia hii gari as soon as possible. Next tuko na hii gari, Toyota Probox. Not really, Succeed. Well, quite a number of people have been asking about Toyota Succeed. Oh Ben, tulete Toyota Succeed, tunataka Toyota Succeed. Sasa leo nimewaletea Succeed. And I'm not sure kama tumewahi post hii gari. But kama tumewahi post, mjue price ime reduce. Ilikuwa inatoka 780. Right now the price has reduced with 5000. So sahii ni 775,000 uondoke na gari. Inakuja na 1500 cc engine capacity na ni automatic gear transmission, two wheel drive. Angalia ndani. Wenye wamekuwa wakiitisha Toyota Succeed ama Probox, mkujie hii gari. And then let me talk to a section of you guys who normally call and okay, unapata mtu anakupigia anakuambia kuna Probox chini ya 200,000. There is no need to call and ask for Toyota Probox yenye inaenda below 200,000. The reason is simple, hakuna Probox yoyote. Hizo zingine mnaonaga kwa nini? Kwa I don't want to mention the accounts because they are doing their own business. I don't know what kind of business is that. I don't want to mention those accounts because naonaga watu wengine hata unapata mtu anaweka Toyota Probox KCX na 250 ama 200,000. Please, for us we are doing the one that we have is they are not going below, kama ni ya 2012 and above, they are not going below 780. Mjue hivyo. Sawa, negotiable, mjue hivyo. So Wale ambao wanapiga simu wanasema wanatafuta Probox ya 200,000, wanatafuta Probox ya 250,000. Kindly, hakuna Probox ya 250,000 ama 200,000. Na funny enough, na wauliza saa zingine that umewahi ona mahali watu wakiuza Probox ya 200,000? Wananiambia eh. But now I'm surprised. Why can't you call those people? Or like, sasa uwapigie tu simu wakuuzie hiyo ya 250, kwa sababu sisi hatuna hiyo ya 250. Anyway, pole kwa hiyo. Kwa hiyo gari kuja na 775, tuongee biashara. Next, kama uko hapo na umekuwa ukiniitisha Toyota Town Ace, unafanya biashara ya kusupply vitu za duka ama tu light supplies, kuja uchukue hii KBU with a very very friendly price. Ukikuja na 550 you are good to go, na ni automatic. Alafu ni 5 seater, and then nyuma kabisa hakuna viti, kuna nafasi hapo hivyo ya kubeba vitu zako, but hapa mbele kuna siti ya dere na siti ya abiria na ni automatic. Alafu ni 1800 cc engine capacity petrol. Alafu nyuma kuna viti tatu. Then sasa huko nyuma kabisa I think you can see that hakuna viti kabisa. So kuja na 550 ukuje uchukue hii gari. Gari ni accident free, logbook yake iko, so upon purchase ni kuondoka, unaondoka na gari. Now allow me say, if you have made it to this end, allow me say thanks so much guys. Leave a comment, let me know the areas where I need to maybe improve, and see you when you come for your cars. For those who want to support us, be it you want to say, mnunue data, mfanye nini, mfanye nini, please, our number is always there. So if you feel like Ben is doing a good work, should be drinking some.